King Kong King Yanga Afrika.
Wanasema Young Africans mnashangilia sare.
King Kong King. Sisi hatushangilii sare, sisi tunashangilia ubingwa, alama 5 juu ya mnyama.
Ah.
Kama kanishindwa yeye, nani ataniweza tena NBC Premier League?
Eh. Mpira.
Nani? Sasa hivi anaanza kuwapigia hesabu Mbeya City, Azam wao wamenishindwa hapa.
Eh? Eh.
Ametangulia chuma mbili. Mechi anaitaka, watu wamepiga comeback na nimemtakata, nimemchezea mpira mkubwa, nimemzidi kwenye attacking, nimemzidi shoot on target, nimemzidi shoot off target, nimemzidi possession, yani nimemtawala, nimemfinyanga finyanga, nimemkunja kunja, nikamuonesha kwamba muungano sio priority yetu, priority yetu ni NBC Premier League pamoja na CRDB.
Eh?
Ah, na mizuka Sadede, na mizuka.
Eh, eh.
Leo nimewaonesha uwamba.
Eh.
Leo nimewaonesha uwamba na Isamuyo yao.
Kwenye uwanja wa Isamuyo.
Mabeki, matupo, matope, matope, vidimbwi, vidimbwi. Tumetia hapa sisi kwa hiki sio hapa sasa.
Hebu niambie ile moment tayari ushachukua dakika 9 ushachukua mbili.
Oya pale nilianza pale ma wa Simba, mbona kama babu yao anataka mganga wao anataka kusema ukweli.
Ulipokaa ilikuwaje?
Nikasema hebu wananchi tulieni, tuliza pressure. Sisi ndo Yanga Afrika. Si timu yetu kubwa na timu yetu ina wachezaji. Eh bwana, Pedro Gonçalves wamshukuru sana. Muungwana yule mtu. Alichokifanya kumwanzisha Mwenda badala yao ule uungwana. Angeanza Mwenda pale tulikuwa tuna chuma 5, leo anasimama goli 5. Ile goli la Chama lisingepatikana kwa sababu ni uzembe wa Mwenda, na ile ya sisi ya nani ile ya anaitwa nani Kibisawala isingepatikana kwa sababu limetokea kule kule kwa Mwenda.
Kibisawala.
Kwa hiyo maana yake angeanza yao alikuwa anakula chuma 5 zimesimama.
Unajua kwenye uwanja huu mna rekodi kadhaa. Rekodi moja ni mlikuwa hamjawahi kufunga goli lolote kwenye uwanja huu.
Kweli. Ndio.
Lakini pia hamjawahi kupoteza mchezo. Kwa maana hapa mnatoaga sare.
Mimi ninachokukubali Sadede, una stats, una namba, una data. Ni kweli sisi hatujawahi kupata goli hapa, lakini leo tumepata goli, tumebikili uwanja kupitia mnyama. Yaani sisi tumepata goli mbele ya mnyama, sio goli magoli tena, kwa mpira mkubwa, kwa mpira wa hatari.
Wanasema mgoli wa Chama vipi ule? Mgoli wa Chama.
Mgoli wa Chama, sasa ule mgoli anacheza masibosibo.
Eh. Kama washauita
Mabosibo yale kwenye rede, anavijuka.
wameita sasa hivi wanaita Chama ya Jordan.
Ya Jordan ndio ile.
Eh, nikaruka afilecha.
Wewe hujaona migoli aliyopigwa pale?
Eh.
Hujaona mgoli wa Dube ule? Watu wanakuja kama watatu, mtu anachagua engo pale, mtobo koli. Umeona mgoli wa Kapteni Mwamnyeto? Ule unaitwa mgoli mwana ukome, mgoli kapteni.
Wanasema papatu papatu ule.
Papatu papatu.
Eh,
Chuma imeitwa watu kati.
eh.
Yanga Afrika hiyo. Mimi ninachofurahi leo nimemuonesha ubabe kwenye uwanja wake aliyokuwa anaamini 100% hawezi kupoteza mechi. Alafu hapa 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 kaachia alama 5 mnyama niendelee kukaa juu.
Wamesema mmechomoa, wanapata mashaka kule kwa Mzee Bakari, mlikuwa mnaenda kufanya nini kule?
Kwa mzee Bakari mimi nimechomoa kwa uwezo bwana.
Mlikovalia kule kwenye nguo.
Au nyinyi hamjaona yao kwasi alivyoingia? Sisi tumegoma kuingia humo, aliyeka madawa, ndio maana tukagoma kuingia, tukalipa milioni 100 kubadilisha nguo kwenye hiyo nyumba.
Wanasema
Milioni 100 Yanga Afrika tumelipa kubadilisha nguo kwa sababu tulijua ameweka madawa, ameweka mavitu yao. Sasa sisi hatutaki Simba.
nani ameweka madawa?
Mimi naogopa kuwataja Simba, timu mbovu, timu la ovyo, nimeweka madawa.
Uwanja si wa jeshi.
Uwanja wa jeshi. Ngoja nikwambie, msilihukumu jeshi letu wala majeshi yetu msiyahukumu.
Waliweka dressing.
Wanajeshi wapo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wote. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha sote tuwe salama. Hayo mambo ya madawa wameweka wenyewe Simba. Simba wenyewe wameweka madawa kwa sababu waliachiwa kiwanja na wanajeshi.
Ah.
Sasa kama unataka kujua kina nani wanajeshi la polisi, lete fujo sasa hivi. Mpira ushaisha. Jifanye wewe una nongo, umeemka, una miemko wa kuonesha wa kupakate.
Eh. Bwana, hichi ndio kiwango cha Simba na Yanga halisi.
Eh.
Eh, wamechezeshwa na refa wa Morocco. Unaonaje?
Kweli kusema la ukweli leo kuna kiamini kweli marefa wetu wana kitu cha kujifunza. Kama umemwangalia refa wa leo kutoka Morocco, kiukweli amechezesha mchezo vizuri sana. Kama uliangalia ile ya Depu ile ambayo si wote tuliona penalti, niamini mimi Bongo ile penalti.
Amefanya mchezo kuwa na test.
Lakini yule refa mwanangu kasema ili sio tu taifa huyu. Mimi mwenyewe nilishtuka. Hapa nataka nisubiri nikaangalie kwenye picha za marejeo kweli mwana wa marefa hawakosei bwana. Lakini umeona ile ya Diarra alivyotokea, kipa kaenda kufocus na mpira, kwa hiyo no tuta. Refa kaiona na kawaambia hakuna tuta. Si umeelewa?
Mguso ni katika kupambana tu ulikuwa.
Hayo na mwanangu sio mchezo. Marefa wajifunze, marefa wetu mjifunze. Yaani kuna muda nilisema kwamba TFF na bodi ya ligi wanazingua kuwashushia thamani au kuto kuwaamini marefa wetu wa ndani, lakini kweli inabidi wawalete ili wajifunze mpira namna gani unachezeshwa.